Huyu mwamba ni bilionea mkubwa hapa United States, anaitwa Ferry Olivet. Kwa hiyo raha zote na bata hapa mjini zinamjua mwamba, na sio tu zinamjua bali wanajuana pia. Hapa mjini mwamba ana ofisi kubwa kinoma, yani kiasi kwamba alikuwa hahudhurii hata baadhi ya vikao, anamtuma msaidizi wake na yeye anaingia mtaani kula bata na watoto wazuri. Sasa leo akiwa viwanja, simu yake iliita. Ilikuwa ni simu kutoka kwa mama yake. Hello mama, samahani kwa kukupigia babangu nikiwa na taarifa mbaya. Ni baba yako anaumwa mno na amekuwa akikuulizia sana. Basi mwamba akakwea pipa moja kwa moja kuelekea Italy walipo wazazi wake. Sasa huyu mwamba amekulia Italy na malezi ya wazazi wote wawili, na baada ya kumaliza chuo alienda United States na huko ndo alipata mafanikio makubwa kinoma. Na baba amekuwa akimwambia mara nyingi asipokuwa makini hatopata mwanamke wa kumpenda yeye bali mali zake. Baada ya safari ya muda mrefu, Fero alifika nyumbani. Bi mkubwa akamwambia Fero, dokta amesema mzee ana masaa machache tu ya kuishi. Basi Fero akaenda kumuona mzee. Mzee akamwambia Fero, nina ombi moja tu, najua ni ngumu sana ila naamini utaliweza. Nataka uende mbali na mali zako kwa mwezi mmoja, lakini pia usitumie jina lako. Ni ahidi utafanya hivyo. Na kuahidi baba. Na baada ya siku chache mbele, mzee akawa amevuta. Baada ya msiba kuisha, Feri akamwaga mama yake, akarudi mpaka ofisini kwake na huku akakutana na Lawrence. Lawrence alikuwa ni msaidizi wake katika hii kampuni. Akamwaga Lawrence kwamba anaondoka na hatokuwepo kwa muda wa siku 30. Na akiwa kwenye gari na dereva wake walibadilishana leseni na vitambulisho, na amefanya hivyo ili kutumia jina la Cloud, huyu ni dereva wake. Okay, mida baadaye akakwea pipa. Wakiwa ndani ya ndege kuna mzee ambaye alikuwa na gubu kinoma yani. Si unajua tena bwana, wazee fulani hivi wakishakuaga na maokoto mengi wanapenda kunyenyekewa na kila mtu. Haya bwana, mida baadaye pipa likatua. Wakati mzee yuko zake anasubiri gari ije kumchukua, Fero yuko zake anasimamisha fuso at least apate hata lifti. Baada ya muda kidogo dereva huyu mzee akaja. Huyu dada anaitwa Dian. Kama kawaida mzee na gubu lake akamtukana Dian kwa sababu amechelewa. Upande wa pili huku Fero ameshajisogeza hadi katikati ya jiji ili aone anafosi vipi mazingira. Mida jioni hivi aliingia katika moja ya baa ili kupata chochote kitu. Akiwa amekaa zake kuna kibonge kikajisogeza. Fero akajitambulisha kwa jina la Cloud. Huyu kibonge naye akajitambulisha kama Peter, na mwenetu Cloud akajielezea kwa kibonge kwamba hana sehemu pa kwenda kupumzika usiku huu. Kibonge anabaya basi moja kwa moja akamleta hadi nyumbani kwake, na kibonge akamwonyesha mwenetu Cloud chumba cha kwenda kulala. Akiwa anaenda chumba alichoonyeshwa, sebleni kwenye kochi aliona pisi ya moto imelala. Akaingia kwenye chumba alichoelekezwa huku akiendelea kumshangaa mchumba. Akiwa hapa chumbani, Peter alikuja na nguo fulani hivi kama kitoto cha 2000 ili wakitupe, lakini mwenetu Cloud alimkataa. Peter alikasirika kinoma yani, akaamua tu kujilaza. Haya bwana, sasa Peter akiwa amelala anakoroma kinoma yani, kiasi kwamba hata Cloud hapati usingizi kabisa. Akaamua kalale sebleni, at least atapata usingizi. Akiwa amekuja hapa sebleni, alikuja na kiboksa, akamsogelea kumwangalia mchumba kwa ukaribu. Sasa huyu dada ambaye Cloud anamnyemelea ndio yule ambaye tulimuona ni dereva yule mzee mwenye gubu. He, saa ngapi Diani asistuke? Cloud akajitetea kwamba ni rafiki yake na Peter, lakini Peter alimkataa kwa sababu pia mshikaji aligoma kumpelekea Peter show. Basi ndo ikawa hivyo, mwenetu akafukuzwa na mabegi yake, akarudi tena mtaani ili kufosi mazingira. Akiwa huku alikutana na wahuni wawili ambao walitaka kumzingua, lakini akafanikiwa kuwakimbia. Katika harakati za kujificha akafika kwenye chumba ambacho alikuta watu wakiwa wanakitupa. Wale watu kushtuka hivi wakawa wamepiga simu kwa polisi. Sasa baadaye, baada ya hali kuwa sawa, akawa ametoka mafichoni. Akiwa hajatembea hata kwenda mbali, polisi walikuja wakamkamata na kwenda naye kituoni. Kwa usiku ule akawa amelala kituoni mpaka ilipofika asubuhi. Asubuhi polisi wakamruhusu mshikaji kwa sababu baada ya kumkagua hawakumkuta na hatia yoyote ile. Na upande wa pili huku nyumbani, Diani amekuja nyumbani kwao, bi mkubwa wake anamlazimisha tu aolewe na mtu mwenye pesa nyingi, lakini Diani hataki mahusiano kabisa kwa sasa, anataka kuwa peke yake. Huku mtaani Cloud ameshatembea wala hajui hata anapoenda. Akafika kwa huyu mzee akamwomba ampe chakula cha senti 50. Mzee akacheka kwa tabasamu la bashasha na kisha akampa mshikaji chakula kidogo pasipo kuchukua zile senti 50. Cloud alimshukuru sana mzee. Baadaye akiwa yupo kwenye mizunguko yake, kuna mshikaji alimgonga akiwa anarudisha gari reverse. Kwa bahati nzuri hakuumia popote. Na kisha Cloud akamwambia mshikaji kwamba yeye hana kazi yoyote hapa mjini, hivyo akipata kazi yoyote itakuwa poa sana. Basi yule mshikaji akamchukua Cloud mpaka sehemu ambapo walikuwa wakitafuta mfanyakazi. Sasa mtu ambaye alikuwa akitafuta mfanyakazi ni yule mzee mwenye gubu.
Huyu mzee anaishi na mke wake pamoja na mtoto wake wa kike. Basi Cloud akapata kazi ya kuwa dereva hapa nyumbani kwa mzee. Sasa mke wa mzee na binti yake walishaanza kumuelewa mshikaji. Sasa mida ya usiku baada ya mahangaiko kurudi geto, alishangaa kumkuta mke wa bosi yuko chumbani kwake na anataka wakitupe. Hazijapita hata dakika ngapi wakasikia mlango unagongwa, ikabidi mke wa bosi ajifiche uvunguni. E bwana alipomfungulia huyu naye alikuwa ni mtoto wa bosi. Dogo naye anataka wakitupe na Cloud, lakini pia mwamba alimkataa tena. Dogo akiwa anamlazimisha mshikaji, mara mlango ukagongwa, ikabidi dogo akajifiche chooni. E bwana alikuwa ni mzee bwana, yani father house. Cloud akiwa anaongea na mzee, mzee alianza kumshika Cloud mapaja, yani mzee naye anataka wakitupe, ila Cloud akafanikiwa kumkataa mzee pia, na kisha mzee akasepa. Baada ya mzee kusepa, dogo akatoka bwana. Dogo bado anakazania anataka wakitupe na Cloud, ila mwenetu Cloud aliendelea kumkataa dogo, na dogo akaondoka, na kisha akamwambia Cloud kwamba atalipia kwa kumkataa. Okay, katika siku iliyofuata leo mzee alivyotoka kazini alisahau briefcase yake, akampigia simu Dian apande taxi amletee briefcase yake nyumbani, na baada ya muda kweli Dian akaleta briefcase nyumbani, na baada ya pale mzee akamwambia Cloud ampeleke Dian sehemu anapoenda. Wakiwa kwenye gari njiani wakatambulishana, mwenetu Fero akajitambulisha kwa jina lile lile Cloud, na kisha Cloud akamwomba Dian amtoe out wakapate hata kikombe cha chai, na Dian akakubali. Basi wakaenda sehemu wakakaa, wakatambulishana na kufahamiana kwa undani zaidi, vicheko nini, si unajua tena bwana. Mwenetu akaanza kuchukua pointi tatu muhimu pale, na mida ya jioni hivi Cloud akampeleka Dian mpaka nyumbani kwao. Wakiwa pale nje, kwa sababu walikuwa wameelewana, wakaagana kwa kubusuana na kisha wakakubaliana wakutane siku inayofuata Jumanne. Okay, leo Cloud akiwa hapa nje, ile mtoto wa mzee alikuja na kisha akaingia ofisini. Haikupita hata muda, Cloud aliitwa. Kumbe dogo bwana alikuja kumtungia mzee wake uongo kwamba Cloud aliingia chumbani kwake. Mzee akiwa anamfukuza kazi Cloud, alikuja Dian. Dian akiwa anamtetea Cloud, mzee aliwafukuza wote wawili kazi. Wakiwa hapa nje wakapanga wakapate chakula cha usiku kwa pamoja na wazazi wa Dian. Mida ya usiku kweli wakaja nyumbani kwa kina Dian. Cloud aliwaambia wazazi kwamba leo amefukuzwa kazi, lakini pia amesababisha na Dian kufukuzwa kazi. Wazazi kusikia vile, interest ikawaisha kabisa, yani wanaona binti yao ataolewa na mtu ambaye hana kazi na wao hawatapata maokoto. Kwa hiyo wazazi hawakumpenda kabisa Cloud, na baadaye mapenzi yakaendelea huku mtaani. Basi siku zikaendelea kwenda na ukaribu kazidi na mipango mingi, kwa sababu Dian alikuwa ametunza kiasi kingi cha pesa na pia alikuwa na idea nyingi za biashara. Leo Cloud na Dian wakiwa hapa kwa mbali, Cloud alimuona mke wa yule mzee akiwa anakuja, akiwa anataka mzuie asifanye chochote, alimkumbatia na Dian akaona. Dian aliondoka akikimbia, hakutaka kumsikiliza Cloud na wakawa wametengana kama hivyo, lakini Dian alikuwa amedondosha simu yake mkononi hapa. Baadaye akajaribu kumpigia kwa simu ya nyumbani kwao, akaokota bi mkubwa. Bi mkubwa kusikia ni Cloud akamkatia simu. Bi mkubwa alikuwa ampendi kabisa Cloud kwa sababu hana hela. Jamaa alipiga simu nyingi sana lakini zinakatwa tu. Sasa siku zikazidi kwenda na mwezi ukawa umeisha hivyo. Akaendelea kupiga simu lakini bi mkubwa ndio akawa anazipokea. Siku moja akaamua kumpigia mama yake simu na kumwambia kuhusiana na Dian. Mama akamwambia aende hadi nyumbani kwao akamwombe msamaha. Kweli bwana, Cloud alipofika nyumbani kwa kina Dian, mama Dian alimfukuza lakini Dian alitokea, na hiyo ndio ikawa salama ya mwamba Cloud. Basi pale makumbato mengi, si unajua tena bwana, walikuwa wamemisiana kinoma, na kisha Cloud akamwambia Dian wasafiri waende United States wote. Uhakika bwana, Dian hana kipengele kabisa yani. Na siku chache mbele wakakwea pipa. Waliposhuka airport, Dian alishangaa kwamba Cloud anaitwa Fero Olivet. Wakaingia kwenye Mercedes na wakasepa kuelekea nyumbani. Dian kwake ilikuwa kama surprise hivi, bahati ya mtende imemdondokea yeye. Na siku chache tena mbele Fero na Dian wakafunga ndoa, na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa My Secret Billionaire, movie ya mwaka 2021.